Kwa lugha ya Kimombo thank you. Tumeishia pale pale au zinaendelea?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mipango ndani ya timu yetu inakwenda vizuri kweli kweli. Mpaka sasa tumeshafanikiwa kuachana na wachezaji kadhaa ambao tulikusudia kuachana nao, na kila mmoja ameondoka kwa amani kabisa ndani ya klabu yetu ya Simba. Hakuna mwenye manunguniko wala hakuna anayedai chochote. Kila mmoja sasa anakwenda kuangalia maisha yake mapya. Bado mchezaji mmoja ama wawili hivi tunamalizia taratibu zao za mauzo, na baada hapo tutakuja kutoa taarifa kitu gani kimekamilika. Wachezaji ambao tunakusudia kuachana nao tayari tumesha kubaliana nao kila kitu huku. Kwa hiyo imebaki nafasi ya mchezaji kukubaliana na timu yake mpya huko. Wakishakubaliana, maana yake tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufanya biashara na kutoa taarifa. Kwa hiyo ni kati ya wawili ama watatu tu hivi. Kwa hiyo hiyo ndio status ya thank you. Baada hapo linakuja eneo nyeti ambalo watu wengi wanalisubiri kwa hamu, nayo ni sehemu ya World Cup, kwa maana ya utambulisho wa wachezaji wapya. Tunakusudia hadi kufika mwisho wa mwezi huu wa 7 tutaanza rasmi kutambulisha mashine moja baada ya nyingine. Taarifa ni kwamba wachezaji wote ambao tulikuwa tumedhamiria kuwasajili tayari tumesha wasajili, na ninavyozungumza nao hivi sasa wanajiandaa kuja Tanzania kwa ajili ya kwanza, kwa ajili ya utambulisho, lakini pili vipimo vya afya, na tatu kwenda kujiunga na timu kwa ajili ya kuanza pre-season. Shauku ya wanasimba bado ni kubwa kweli kweli. Na mwingine anakwambia hebu tangazeni hata mmoja basi.
Mimi mmoja wapo.
Hata wewe
Mimi mmoja wapo kusema kweli.
bana, tangazeni hata mmoja tu tuone mpo hai. Umeona bana? Yani hivyo bana, bado tuna utaratibu wetu tumeuandaa. Mmoja tu mtu, yani mmoja tu, yani gusisha tu bana, huyu hapa. Kwa hiyo mimi ni watoe hofu mashabiki wa Simba. Tutakuwa watu wa ajabu kama tunaruhusu watu waondoke alafu hatuna mbadala wake. Tutakuwa ni watu wa ajabu. Kwa hiyo ukiona mtu anaondoka, manake lazima watu waingie. Na kiwango kile kile cha watu kuondoka ndio kiwango hicho hicho cha watu kuingia. Kwa hiyo kama wameondoka wachezaji 9, wataingia wengine 9. Kama wameondoka 10, wataingia wengine 10. Kwa hiyo wala una haja kwa sababu kuna mwingine hata tuelewi hiyo timu sasa ipo au haipo.
Au ukiposti kitu chochote wanashtuka. Kama jana. Na ulishtuka kwa jana.
Nilijishtua.
Ulikuwa kwenye foleni au wapi?
Nilijishtua. Kwa sababu taarifa nilikuwa nayo kama ni birthday ya Elie Mpanzu.
Ulijishtua. Au lugha ile ilikushtua. Sawa, tuendelee.
Kwa hiyo mimi ni watoe hofu wana Simba wa relax. Hatuwezi kuwa wajinga wa kiasi hicho eti hakuna usajili unaoendelea ndani ya klabu yetu. Na ni watoe hofu vile vile, maneno yamekuwa mengi hapa, Simba wasajili kwa sababu hakuna hela, kwa sababu sijui Mo hajatoa hela, kwa sababu sijui kitu gani. Kwanza kwenye hotuba yake Mohamed Dewji alisema nimetenga fungu la kutosha. Kwa hiyo hawezi kutoka hadharani alafu akatoa sentensi ya uongo, lakini yeye ndo mwenye hii Simba.
Yaani Mondo Simba Simba ndo Mo.
Sasa anaachaje kutoa hela? Yaani tuashumu wewe ni baba mwenye nyumba. Yaani unaachaje kutoa hela kwenye nyumba yako? Unataka nani akatoe hela? Sijui umeelewa Tobi.
Sahihi kabisa, lugha nzuri.
Kwa hiyo hiyo ni kauli ya kawaida tu. Yaani kama Mo atoe hela na ndio mwenye Simba, nani aje atoe? Kwa hiyo ni maneno ya watu ambayo hayana tija yoyote, yenye lengo la kutaka kuzua taharuki. Ukweli ni kwamba Mohamed Dewji anatoa fedha ya kutosha kwenye usajili na usajili umeshafanyika mpaka sasa. Si chini ya
Kuwa na kaba sasa. Kuwa na kaba.
wachezaji wa ndani asilimia kubwa usajili wake tayari umeshakamilika. Wengine wapo timu ya taifa. Kwa hiyo tunasubiri wamalizane na mipango ya CHAN tuje tuwatangaze.
Na wachezaji wa nje vile vile na wenyewe usajili wao unakwenda vizuri. Wachezaji kadhaa tumeshapata kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo nasubiri muda wa kuwatambulisha. Utafika muda tutawatambulisha na wanasimba wote watafurahi.
Kuna maneno hapo ya mtandaoni semaji, kabla tujaenda kwenye swala la maandalizi ya msimu ujao, kuna taarifa hapa katikati zimeenea nyingi zinahusu wachezaji wetu. Kwanza tunahusishwa na wachezaji wengi kwenye kuondoka na kwenye kuingia, lakini jana na juzi kuna taarifa ya mchezaji wetu Elie Mpanzu zimehusishwa nyingi sana. Hebu tuweke clear hapo.
Ni kweli tunahusishwa na, kwanza hatuna raha kipindi cha usajili.
Changanyikiwa.
Yaani unaamka asubuhi kwa ajili ya kuchanganyikiwa.
Changanyikiwa.
Unapata hueni ukilala tu. Ukiamka asubuhi, yani namna ambavyo tunaandamwa. Tunaandamwa kwa namna tatu. Kila mchezaji tunahusishwa naye sisi. Yaani utafikiri tunatengeneza jeshi la kujenga taifa. Najua ndio mnachuaga watu wengi kwa sababu ni swala la kujenga taifa. Haya, hilo eneo la kwanza ambalo linatuchanganya. Kwa hiyo unaamka asubuhi unasikia sijui Simba ameanza mazungumzo na mchezaji kutoka Senegal. Haujakaa sawa, Simba ameshakamilisha usajili wa mchezaji kutoka Burkina Faso. Haujahema vizuri, Simba ameanza mazungumzo na mchezaji kutoka Ivory Coast. Yaani unachanganyikiwa. Huyu Simba anazungumza na kila mtu, inakuwaje? Hilo eneo la kwanza ambalo linatuchanganya. Eneo la pili ambalo tunachanganyikiwa wana Simba, unasikia mchezaji fulani anatakiwa wa Simba, mchezaji fulani anaondoka Simba, fulani anatakiwa na Simba, fulani sijui umeelewa eh? Ni eneo jingine ambalo vile vile linatuchanganya. Eneo la tatu linalotuchanganya, Simba hawana hela ya usajili.
Sasa unahusishwaje na
Sasa tumeanza mazungumzo na mchezaji na hatuna mpunga, tunataka kumlipa nini? Nywele au figo? Kwa hiyo inachanganya namna hiyo. Na ndio maana mimi napenda kuambia wana Simba kwamba kwanza watulie. Yaani ndio jambo la msingi. Yaani wenyewe wa relax. Watuachie kila kitu, sisi tutawapa taarifa rasmi. Tuna vyanzo vyetu vya habari ambavyo ni vyanzo rasmi vya klabu. Jambo likitimia tutawapa taarifa. Tuna kwenye kuhusishwa na wachezaji wengi wengi huwa ina dhana mbili ndani yake. Dhana ya kwanza ni kutaka kuwatia watu pressure. Unatajiwa mchezaji kwamba Simba anakaribia kumsajili, alafu baada ya muda Al Hilal imeingilia dili la Simba, haujakaa sawa sawa, Zamalek wanamchukua mchezaji wa Simba, mtu uko na aya na tumemkosa.
Kwaje?
Hilo ni dhana ya kwanza ya kutaka kuwapigisha watu shoti na kuwapa pressure. Dhana ya pili ya tetesi kuwa nyingi ni kutaka kumpandisha thamani mchezaji husika, aonekane ana gharama kubwa, thamani yake iongezeke, klabu iextend budget yake kinyume na ambavyo ilikuwa imepanga. Kwa hiyo iko namna hiyo, wahuni wanachezesha biashara. Umeshawahi kuhudhuria mnada? Siku hizi sionioni sana.
Ipo hata njia ya kwetu ile, so ipo
Kuna ile mnada mtu amekaa juu anachukua shati 1,000, 2,000.
10 mara ya kwanza mtu anatoa, mwingine anatoa 2000.
Sasa kuna mtu ananyosha lete 3,000 hiyo. Umeona? Ukisema 3,000 kuna mtu anaandika 4,000. Kumbe wewe 4,000 hata sio mnunuaji, anakupigisha shoti wewe ili uongeze bei. Kwa hiyo anasema 5,000. Umeona? 5,000. 5,000 wa kwanza, 5,000 wa pili, 5,000 wa tatu. Afu na mhuni anaibuka huko 6,000 hiyo.
Kumbe ndo inavyokuwa hivyo.
Ndio biashara ya wachezaji ilivyo siku hizi. Kwa hiyo mchezaji anapewa jina, anapampulishwa na nini, watu wanajaa, wanakwenda kununua huyo mchezaji husika. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa sisi ni watu madhubuti na makini, tunajua kitu gani ambacho tunakifanya. Kuhusiana na Elie Mpanzu, hili ni eneo ambalo wanasimba hawapaswi kuwa na wasiwasi nalo hata kidogo. Mpanzu bado ana mkataba na Simba Sports Club na hauzwi kwenda popote. Lakini kama kuna mtu anataka kutikisa kiberiti, anataka kumnunua Mpanzu, sisi wala hatuna mashaka. Haujawahi kuwa utamaduni wetu sisi kuzuia mchezaji asiondoke, aje alete fedha inayotakiwa kulingana na mkataba wa Elie Mpanzu. Akileta hiyo fedha, Sisi tunamwachia, wala hatuna mashaka na hilo.
Fedha watu wanaweza wakashtuka, ni fedha ya kawaida kawaida, hiyo watu wanaweza wakaleta fedha.
Hakuna mwenye hiyo hela, hakuna mwenye huo uwezo, na ndio maana tunazungumza kwa confidence ya hali ya juu kweli kweli. Sitaki kuitaja kwa sababu ni jambo la kimkataba, lakini kama kuna mtu anahisi anaweza kustua umasikini wake, aje aulizie bei ya Mpanzu. Mpanzu not for sale. Not for sale kwa sababu Mpanzu ndio juzi serikali imezindua dira ya taifa ya maendeleo ya miaka